Kwa namna ya kipekee ni kushukuru sana mkuu wa kituo na uongozi wa wilaya kwa utayari na kutupokea wakati tumeleta salamu hizi ndani ya muda mfupi, lakini leo tumefarijika, wazee wetu tumewakuta na nyinyi pia tumewakuta. Niwashukuru kwa taarifa. Taarifa hii sasa imenipa pa kuanzia na kujua kwamba tuna kituo bora cha wazee, nimejua mafanikio yake na nimejua changamoto zake. Mnaweza mkaona ni namna gani swala la wazee kwetu sisi ni swala la kisera, lakini ni swala ambalo la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba tunajua kuna kukua na kuzeeka. Kwa hiyo chama chetu kimeweka dira na kimeweka mustakabali mzima wa namna gani wa kuangalia wazee wetu katika taifa hili. Kwa hiyo tunapokuja, kama alivyosema katibu tawala, kama alivyosema mheshimiwa mwenyekiti, hii sio hisani, ni wajibu wetu wa kiungu, ni wajibu wa kihistoria, lakini ni jukumu la Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Kwa hiyo sisi tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba wazee wetu hawa wana ustawi ulio bora siku hadi siku. Ndio maana unaona leo kituo kilijengwa 1974, muda mchache tu baada ya uhuru. Kwa hiyo mnaweza kuona ni namna gani viongozi wetu kuanzia awamu ya kwanza mpaka hii ya sita wamekuwa na maono mazuri ya kuangalia kwamba kuna wazee lazima tuwaangalie. Sisi tumekuja kwa kweli kuwasalimu, lakini tumekuja kuleta salamu za upendo kutoka kwa mwanamama, mama wa taifa hili ambaye analea wazee, vijana na watoto. Sio mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilimwambia mama, sisi tunayefanya dua mkoani hapa, tunataka tukuombee wewe, lakini tumuombee na mzee wetu Mzee Mwinyi, Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele pale alipo, na sisi wengine tutakutana naye muda wetu ukifika. Kazi hiyo tuliifanya vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akasema mbali na dua hilo, basi liambatane na zawadi tukielekea katika sikukuu ya Idi. Tumepewa vitu kadhaa mnavyoviona hapa mbele kwa ajili ya kuwaletea kama salamu za Mheshimiwa Rais kwenu. Naomba mzipokee hizi salamu za upendo. Vimeletwa vyakula hapo, kuna mchele, kuna unga, kuna unga wa ngano, kuna mafuta, kuna sukari, majani ya chai, chumvi. Tutakabidhi ile idadi kwenye karatasi kwa mkuu wa kituo. Wazee hawa tunajua kuna watu wengi wanawapitia kuwasalimia na wanawaletea vitu vidogo vidogo. Tukasema ili visiharibike, tumeleta na freezer Mheshimiwa Rais ametupa. Tuone mapenzi ya Mheshimiwa Rais anavyowapenda Watanzania wake. Kwa akasema mwasalimie sana wazee wangu hao. Nikipata nafasi siku yoyote na mimi nitafika, lakini pelekeni deep freezer hii kwa ajili ya kuhifadhi chakula. Akasema wazee wanatakiwa wasikilize na kuona habari mbalimbali na waburudike. Akasema hapana, pelekeni na television wakaone. Leo wazee hawa wanaungana na dunia kuangalia habari za kila siku kupitia hiyo TV, na kabisa imekamilika na ungo na dishi, kila kitu wazee watakuwa wanaona kuanzia. Kwa hiyo si jambo dogo, ni mapenzi makubwa sana ya Mheshimiwa Rais. Na naamini kabisa kwa haya mliyosema ya changamoto kama changamoto, sisi kwa jukumu tulilopewa na mapenzi aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais, tukimsaidia kazi hakuna changamoto hapa. Cha msingi ni kila mtu pale alipo atimize wajibu wake. Wazee oye! Wazee safi! Safi. Kwa hiyo muwe mnamwangalia Mama Samia, muwe mnamuombea sana. Nikijielekeza kwenye changamoto, nataka nitoe maagizo. Maana mimi nilishawaambia Singida sina neno linaloitwa changamoto. Mimi kwangu changamoto ni fursa. Kwa hiyo nawafundisha na wenzangu waendelee kuibeba. Wewe ukiona changamoto tu ujue kuna fursa ndani yake. Si ndio jamani? Kwa hiyo tumeambiwa hapa hatuna mlezi wa kiume. Ni hali ambayo haiwezekani kubaki hivi. Kwa sababu hapo baba zetu hapa. Ni kweli hatuchagui. Tukiwa nyumbani pale, hasa sisi kina mama kama walezi, huwa tunawalea kina baba na kina mama. Lakini fursa ya watoto wa kiume ikiwepo, ni vizuri ikafanyika hivi. Kwa hiyo namwagiza mkurugenzi ndani ya muda mfupi atuletee mlezi hapa. Lakini nitakapokuja mara ya pili nimkute mlezi hapa wa kiume. Lakini bado tuna walezi wengine, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, tarafa, mjue kabisa na nyinyi ni walezi namba moja hapa kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wote huko mzunguke, lakini sehemu yenu ya kielelezo cha ubora ni hapa. Hawa wazee wametumika sana kutufanya sisi tuwe hapa tulipo. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu, lazima tuwalee, lazima tuwatunze.
Na jukumu hili kwa mifumo ya serikali linaanzia na serikali ya kitongoji, serikali ya kijiji na sisi wengine tunafuata. Katika kila kikao chenu mnachojadili, kila kazi yenu mnayopanga, muhakikishe ajenda ya kituo hiki ni ya kudumu. Ninyi mmeletewa hii fursa, itumieni vizuri. Hii sio changamoto, hii ni fursa. Swala la eneo la makazi kutopimwa, natoa mwezi mmoja, halmashauri tunaye afisa ardhi, kama atawasiliana na kamishna, eneo hili liwe limepimwa. Ni kazi yetu hii ya kila siku. Kwa hiyo hizo ofisi mbili naziagiza ndani ya mwezi mmoja waje wameniambia wamekamilisha kipimo na ramani ya eneo hili hapa. Wazee oye! Wazee safi! Lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti ametupa hichi wazee wangu. Hiki kinajenga sana, wala sio kitu kidogo. Kwa sababu najua hivi vyote vimepatikana, lakini tu mafuta tutakuwashia moto, si ndio? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti tunakushukuru sana pamoja na timu nzima ya Chama cha Mapinduzi. Hapa mmetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa zawadi hii kwa kweli tunaishukuru sana kwa mama yetu ambapo nimkumbuka kutuletea zawadi. Ninashukuru sana sana sana. Na ninashukuru kwamba wazee wote, sio nashukuru mimi mwenyewe peke yangu. Nashukuru kwa wazee wote ambapo tuliopo. Tunasema tu asante sana, mama ametukumbuka na sisi tunamshukuru.
Kwa kweli wameonyesha hisani kubwa sana kutoka kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ni zawadi ya kuja kuwaona wazee. Siku ya leo wazee wamefarijika na wamejisikia kwamba wako pamoja na jamii, hawajatengwa, pamoja na ulemavu wao wa ugonjwa wa ukoma.